Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kuna huyu ni mtoto wa mwanadada ambaye ni maarufu tu katika industry ya mziki, sorry, katika industry ya Bongo Movie, industry ya filamu hapa Tanzania. Huyu ni mtoto wa mwanadada Wastara. Wastara alikuwa anaumwa kwa muda mrefu na amekuwa akiumwa mara kwa mara. Awali alikuwa anasumbuliwa na issue ya mguu wake ule wa bandia kwa sababu amekatika mguu mmoja. Sasa baada ya kulalamika, alikuwa mara nyingi sana anaonekana kwenye mitandao ya kijamii akiwa anaomba msaada, akiwa analia, anatia huruma na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya ile issue ya mguu, sasa hivi inasemekana kwamba alikula chakula ambacho kimemdhuru, akavimba tumbo, akaanza kubabuka na pia akawa amepata matatizo ya kuwa anazimia na mambo mengine mengi sana ambayo huwa anayazungumza. Sasa basi ni kwamba Wastara bwana akawa analia sana, na kubwa zaidi ni kwamba alikuwa analalamika kwamba wasanii wenzie wamemtenga, wamemtupa, hawamjulii hali, hawamsaidii kwa chochote, na ni kitu ambacho yeye kimekuwa kimemfanya awe very disappointed. Sasa Wastara baada ya kulalamika sana ni kwamba wasanii mbalimbali wakawa wanatoa maoni yao kwamba sio jambo la busara kulalamikia watu kwa sababu kutoa msaada bwana sio sheria, yani kwamba sio lazima mtu akusaidie na kupewa msaada sio haki yako, unaelewa? Yani mtu ni mpaka mwenyewe aguswe, ajisikie kukusaidia basi atakusaidia, ajisikie kukusupport basi atakusupport, na sio kwamba ni sheria kwamba ni lazima akusaidie. Hususan watu ambao tumekutana tu hapa town wanasema hivyo wenyewe wasanii, watu ambao wamekutana tu kazini, inakuwaga hivyo. Kwa hiyo ilifikia hatua mpaka Wastara akawa anasema kwamba hata siku akifariki basi wasanii wenzio wasikanyage katika msiba wake, yani wasizikane. Ndio hapo wasanii wenzio wakaona kwamba sio jambo la busara kuzungumza hivyo, kwani hayo mambo alitakiwa waambie ndugu zake na sio wasanii wote kwa ujumla, kwa sababu hakukuwa na ulazima wa msanii yoyote kwenda kumuona, kwa sababu kila mtu ana mambo yake, watu wana matatizo yao, watu wanapitia struggle nyingi sana katika maisha yao, lakini hawazitangazi kwa jamii na kuanza kulaumu watu. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kuna wengine mwenyewe Wastara alidai kwamba watu wanahisi kama vile labda anawaigizia, kama vile labda anadanganya kwamba yeye haumwi. Umeona bwana. Kwa hiyo moja kwa moja akazungumza sana na kulalamika hivyo. Sasa huyu binti yake naye pia amekuwa siku hizi anaingia mitandaoni, anaposti video akiwa anaelezea changamoto ambazo mama yake anazokutana nazo, na pia vile vile amekuwa kama vile akiwajibu watu ambao wanahisi kwamba mama yake haumwi, kwamba anasema uongo. Kwa hiyo kuna mengi sana ameyazungumza huyu binti. Nataka hapa umsikilize moja kati ya vitu ambavyo binti wa Wastara amevizungumza kuhusiana na mama yake na hizi controversy ambazo zinaendelea sasa hivi huko mitandaoni.
Mnasikiliza shida, mnasikiliza watu, mnasikiliza watu, watu wanapotosha tu, wanawadanganya. Kwa nini msije hata nyumbani mkakaa hata wiki moja au siku mbili, hata siku tatu, siku tatu tu mkaja mkakaa hapa nyumbani, muone mama anapata shida kiasi gani, muone anapitia magumu kiasi gani. Mtadhani mama anadanganya, mtadhani yeye katoa hela, utafikiri vile anamkodisha mtu, amekodisha nyumba kwa mtu aje akae kwenye nyumba ya kimaskini. Hapana, hana magari, hana nyumba, na nyumba yake ni moja. Kwa naombeni tafadhalini, maanti zangu, wakubwa wangu, basi kuweni na ushirikiano mama yangu. Mimi ni mtoto wake na mimi ndio shahidi wake wa kwanza, kwa sababu najua magonjwa yote anayopitia, najua matatizo yote anayopitia, hata kama nikiwa naenda shule kila siku, najua anachokipitia. Basi kama mna sawa, nakubali msema pole, ila basi siku hata moja mje hata muone, mutembelee siku moja tu, mno mnapiga simu, mnakueta, mnauliza, mnakuja mnamsalimia, kwa sababu mama yangu anapitia machungu, anapitia shida, anapitia tabu, hamjui anapitia mangapi, anaumwa, anasononeka, lakini nyie mnaona kama anadanganya. Hapana, na mimi hajawahi kunifundisha, yani mamangu ananifundisha tu niwe na upendo na watu, niwe na ukarimu na watu, na mimi ndo nayemtegemea mama yangu. Kwa hiyo mimi ninachoomba tu muombee mama yangu apone mapema na afanikiwe kwenda India ili aende akatibiwe, na sio kumuongelea mabaya, kwa sababu naye mama ni binadamu kama binadamu wengine wanaoishi hapa duniani. Na nyinyi pia mnajua ni msanii mwenzenu huyu, msio mnapenda kumuongelea vibaya. Naye ni binadamu, naye ana roho. Mbona ana roho nzuri tu, mbona anapenda, lakini nashangaa Mwenzangu, hata msanii hata mmoja kuja hata hapa nyumbani, hata kupiga simu tu kuangalia namba yake kwenye akaunti yake, mmeshindwa kupiga simu. Hivi mnategemea atapona haraka? Mnategemea atafanikiwa kwenda huko India kwenda kutibiwa? Anaomba, yani anatamani upendo wenu, anatamani hata aone, ajisikie furaha, yani ajisikie furaha, ajisikie furaha, hatoe kinyongo ndani ya moyo wake. Lakini nyinyi watu ndo mnaanza kusema mimi mama yangu ananifundisha jinsi ya kuongea, niongee mtandaoni. Kwa nini anifundishe huyu? Na wakati nishakuwa mtu mzima na nishakuwa na akili zangu timamu na ninaenda shule, kwa nini nisiojiongelesha mwenyewe, nisijielezee mwenyewe mpaka nielezee mama yangu? Kwa nini? Mama yangu hajawahi kudanganya. Akiumwa ameumwa. Mbona manilii wasanii wengine wanaumwa na mnaenda kuwaona? Kwa nini msije mkamuona mama yangu? Kwani mama yangu naye sio mtu? Yaani afu unashangaa kweli, yani mnakaa kimya hata kusema jamani, tuseme hata pole tu. Nyinyi ndio wa kwanza kusema kwa mama yangu ndo ananifundisha jinsi ya kuongea. Nimejitolea kuongea hivi, msimpe shida, sauti yake ikauke, mate yake yakauke kwa ajili ya kuongea kila siku, kujielezea kila siku. Watu wenyewe hamsikii, anaingia huku anatokea huku. Sitamani kuwasema, sitamani kuongea neno lolote baya, bila mimi mnaniumiza, mnaniumiza, mnanitia hasira. Natamani hata ningechukua hata ma TV ya huko ambapo New York kuna TV huko, ningezichukua mkamwona mama yangu anavyoishi. Natamani mumuonee hata huruma, huyu ni binadamu kama nyinyi. Mngekuwa kama mnajitolea kidogo tu, eh? Mnajitolea hata kidogo, mkasema jamani, mimi na namba ya Wastara, basi ngoja nimtumie kiasi fulani, au nataka nimpigie anitumie anwani ya nyumbani kwake niende nikamuone. Lakini ndio kwanza mnaanza kutuma, mna comment maneno mabaya, eh? Kwa nini watu mnakuwa hamna huruma? Kwa nini watu mnakuwa mnapenda sana kumsema mama yangu, na mnasema kwamba mama yangu yeye ndo ananifundisha jinsi ya kuongea, eti niongee, na ukubwa wangu wote huu nishindwe kujielezea mimi, nishindwe mimi kujielezea? Kwa nini? Naombeni jamani, msiongee chochote kibaya kuhusu mama yangu. Yaani nikisikia natamani hata ni yaani natamani nije huko niwaelezee, nichukue hata spika. Kwa nini jamani? Kwani basi na roho ya ubinadamu, nyinyi sio wanyama. Hamjatumwa hapa mje duniani kuja kuonyesha roho mbaya. Kila mtu kaumbwa na roho yake. Basi kama mnashindwa kumuona, tumeni basi hata kiasi kidogo cha pesa, eh? Basi kuweni basi hata na huruma, mnapiga hata simu, eh? Muwe mnampa pole, mnamfariji, mnapiga naye stori, mnamuombea ili safari yake ifanikiwe, kwa sababu naye anapitia magumu, anatamani hata nyinyi marafiki zake muwe mnakuja hata kumuona. Naamini mtalifanya hilo na nategemea hivyo. Kwa hiyo mimi nawapenda sana, iko ndo nilichokuwa nakitaka kuongea. Nawapenda sana na mimi ni mshabiki wenu siku zote. Naamini mtafanya hivyo na Mungu atawabariki sana mkija kumuona mama yangu, mkimpigia simu, mkitaka kumpiga simu nawatajia namba 0768666113. Narudia tena 0768666113. Na namba nyingine ya Tigo ni 0713666113. Narudia tena namba ya Tigo 0713666113. Na imani mtalifuatilia hilo. Natumai maombi yangu myakubali, na nawapenda sana siku zote. Asanteni sana, nawapenda. Baini.
Yeah, so huyo ni binti wa Wastara ameyazungumza hayo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje hili swala? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.